Watumishi TV kutoka jiji la Mbeya. Tupo katika kwenye mazishi ya kumsindikiza mwenzetu mwimbaji wa nyimbo za Injili EFRAHIMU MWANSASU. Hawa ni moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mbeya na nje ya Mbeya na Tanzania nzima. Ni waimbaji wakubwa, tuko nao katika mazishi haya. Vipi, kupitia msiba huu umejifunza kitu gani?
Pia nimejifunza kuambatana na watu, kuwa karibu sana na watu ambao ninao, na nimeona huyu mzee nimetoka naye mbali, pia akiwa mchezaji wa mpira na mimi nikiwepo mchezaji, na kuanza kutoka kwenye uchezaji na kuingia kwenye habari za uimbaji.
Sana?
Nimeona kwenye umati alionao, hakika mimi mwenyewe nimefurahiwa nao, nimependa sana. Pia nimekubali kuwa pamoja na umati wa watu huu.
Unaweza kutueleza kwamba yani kwamba hawa watu jinsi ya kuishi na watu, maana EFRAHIMU MWANSASU watu wamejitokeza kwa wingi sana katika msiba huu. Unaweza kutuelezea jinsi ya kuishi na watu vizuri?
Amina. Kuishi na watu vizuri ni umoja, ni umoja wa ukaribu, kushirikiana na watu kwa matatizo na kwa shida zote ambazo zipo nyumbani, si kwa mambo mengine, sana sana kumwabudu yeye aliye juu mbinguni. Hakika kumwabudu yeye aliye juu mbinguni ndio kitu ambacho unaona umati wa watu wanajua kila ambacho alikuwa anakifanya ni sahihi kwake yeye.
Vipi kuhusiana na redio yetu na TV yetu mpya kutoka Watumishi TV, umeipokeje kwa kiukweli?
Hakika nimepokea utumishi wa mambo yenu, mko vizuri. Kati ya utumishi wenu wa kazi zenu mnafanya kazi vizuri. Mimi mwenyewe nimekubali, nimesema nitakuwa na nyinyi bega kwa bega kwa kazi zenu nzuri mnazozifanya. Hakika tumeanza wote toka mwanzo mpaka sasa ninavyosema tuko wote. Nina hakika kabisa kwamba tutamaliza wote tukiwa salama na tuko vizuri, na Mungu ataturehemu kwa kila jambo linalowezekana. Mimi nitakuwa mimi na nyinyi bega kwa bega. Mungu awasaidie sana kwa mambo mnayofanya vizuri.
Unawaambia nini neno la mwisho watu ambao watakuwa wanakusikia jioni ya leo wanapokuangalia kwenye mtandao wetu wa Watumishi TV, unawaambia nini neno la mwisho?
Mimi kama mwimbaji ninawaambia kwamba cha kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumwamini sana kwa sababu yeye ndiye aliyotufanya mpaka sasa tunavyosema tupo hapa maeneo ya Isese, tunakuja kumhifadhi baba yetu hapa, pia mwimbaji mwenzetu mkubwa, na pia mimi ndio ambao ni mkufunzi, amenifundisha yeye, na mimi naamini kabisa kwamba hao umati wote watu ambao nawaona hao hapa, tumwamini sana Mungu na Mungu atubariki kwa mambo yote ambayo ametutendea kwa siku la leo.
Amina. Asante sana, tutakutafuta wakati mwingine mpendwa.
Amina sana.